Karibu tena mpenzi mtazamaji, kwa siku ya leo tunaenda kujifunza faida 17 za kiafya na salama kabisa za kufanya tendo. Karibu sana tujifunze pamoja. Na kama bado huja subscribe ama kama wewe bado ni mgeni kwa hii channel yetu, ningeomba usubscribe ili tunapokuwa hewani uwe wa kwanza kuona video zetu, na niko na matumaini kuwa utajifunza kitu. Jambo la kwanza, kabla niende jambo la kwanza, kujamiana ama kufanya tendo la ndoa ni moja ya mambo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Na ni ukweli usiofichika kwamba wengi wetu tungependa ama tungetamani kuwa na wenza ambao tunaridhishana katika tendo hili. Na si hivyo tu, bali tendo hili huleta maelewano katika mahusiano yeyote. Lakini kuna faida zozote za kiafya ama za kufanya tendo hili? Jibu ni ndio. Zipo faida kadhaa zinazotokana na kujamiana. Katika makala haya tunaenda kuona ni faida gani ama faida hizo ziko na ukubwa ama ziko na uzito gani ndani yake. Tuende kusoma hili. Karibu sana, natumai utajifunza kitu. Jambo ama faida ya kwanza kabisa, hulinda mwili dhidi ya magonjwa ya moyo. Umejiuliza na ninajua umejiuliza kufanya tendo la ndoa litafanya aje kulinda moyo usipate na magonjwa. Wanawake ambao hufika kileleni angalau mara mbili kwa wiki kila wanapojamiana, wana uwezekano mdogo sana wa kupata magonjwa, kutokana kupata magonjwa na wale ambao wasiofika. Maradhi ya moyo, yani yule mwenye anafika kileleni ni asilimia kidogo sana kupata ugonjwa, na wale wenye hawafiki wao wako na asilimia kubwa ya kupata ugonjwa. Kwa sababu nasema nini? Hii ni kwa vile homoni ya androgen inayotolewa wakati wa kujamiana hupunguza msongo wa mawazo na hivyo kuepusha mtu na magonjwa ya moyo. Hilo ni jambo muhimu sana na uwezekano mkubwa sana kwa wale wasiofika kileleni inasababisha wanashambuliwa na ugonjwa wa moyo, yaani heart attack na kiharusi. Faida nyingine ya pili, huongeza ukakamavu kwa mifupa. Hii ninamaanisha nini nikisema hivyo? Wanawake waliokomaa kupata hedhi, yaani wale waliofika menopause, ambao pia hujamiana angalau mara mbili kwa wiki, wana kiwango kikubwa cha homoni ya estrogen mara mbili zaidi ya wale ambao hawafanyi mapenzi ama hawajamiani. Homoni hii husaidia kulinda mifupa ya wanawake ama kwa wanawake waliokomaa kupata hedhi. Wakosapo homoni hii hupata ugonjwa wa mifupa ujulikanao kama osteoporosis. So kufanya mapenzi ama kujamiana kwa wanawake pia husaidia katika mwili ya mwanadamu. Jambo lingine la tatu, hupunguza msongo wa mawazo. Ni kweli kabisa, kujamiana hupunguza msongo wa mawazo. Ninamaanisha nini nikisema hivi? Mara nyingi unapata maybe ulikuwa mmekorofishana kidogo, na mkileta jambo la kujamiana ama mkianza kuongelelea ama mkiingia katika tendo, unapata yale mawazo ulikuwa nayo yameisha. Kama kwa mfano mtu ama bwanako ametoka kazini, amekuwa na changamoto za kule nje, ako na mawazo. Wewe kama mwanamke wakati umemwandaa vizuri na umempea mapenzi na umefanya tendo la ndoa na amefika kileleni, Hii utasaidia kupunguza mawazo. Kujamiana hupunguza mawazo unapunguza mawazo, shinikizo la damu na kumfanya mtu kupata usingizi mnono. So ndio maana unaona mkifanya mapenzi na mkifika kileleni mnapata usingizi wa hali ya ajabu sana. Yaani ni kama ni sawasawa na umemeza dawa za diazepam ambazo umemeza yani 2 to 3 grams za hiyo dawa. Kufanya ama kufika kileleni husaidia sana kupunguza mawazo. Jambo lingine la nne, hupunguza maumivu. Hiyo ni kweli? Naomba tujifunze hili. Kufika kileleni wakati wa kujamiana ni tiba ya maumivu. Ni tiba ya maumivu kabisa. Kwa sababu gani naongelelea hivyo? Katika kufanya mapenzi ama katika kufanya ama mtu ukikawia sana bila kufanya mapenzi, unasikia wengine wanasema mgongo. Ndio mara nyingi unapata unaumwa na kichwa, unahisi kichwa kinauma, unahisi kizunguzungu, unahisi yani vitu za ajabu za ajabu unasikia tu kwa mwili wako. Kwa sababu gani? Haufanyi mapenzi. Hata hivyo pia wakati umekaribia hedhi yako imefika, unapata uko na maumivu kwa sababu umekaa bila kufanya mapenzi. Yaani umekaa bila kufanya mapenzi juu kufanya mapenzi kuna ile homoni zinatoka kwa mwanaume zinaingia kwako zinakusaidia. Ndio maana unapata mara nyingi wale wafanyao mapenzi hausikii wakilia migongo, hapana, wako sawa kabisa. So kujamiana inakuanga na hiyo tendo la ndoa inakuanga na homoni ambayo kwa wengi huwasaidia. Inakuanga na viasili vya endorphins ambayo husaidia ama hupunguza maumivu ya kichwa, mgongo, kipanda uso, baridi ya pisi pamoja na dalili za zinazotokana ama zinazotokea baada ya kukomaa kwa hedhi. So kujamiana husaidia kupunguza maumivu. Jambo lingine la tano, hupunguza uwezekano wa kupata saratani ya tenzi za ndume. Tenzi kwa ndume kwa wanaume. Hili linamaanisha nini? Mara nyingi unapata wanaume wanalalamika kuwa yani mayai, zile mayai zao, yani wanakuwa na uvimbe, wanapata mpaka inaenda inaenea mpaka inafika ugonjwa kubwa kansa. Wanaume walio na umri wa miaka 50 na zaidi na ambao hujamiana mara kwa mara wana uwezekano kidogo ama uwezekano mdogo wa kupata saratani tenzi za ndume. Hali hii hutokana na kutosafisha tenzi dume mara kwa mara wakati wanajamiana. Yaani hii kutofanya mapenzi inafanya mwanaume yani shahawa zinafanyika nini? Yani zinakaa mahali pamoja mpaka zinaharibika. Hawasafishi, yani ukifanya mapenzi kusafisha. So tunashauriwa pia wanaume muwe mnafanya mapenzi mara kwa mara. Yaani unashawishwa ufanye mapenzi mara kwa mara, unatoa shahawa wakati wa kujamiana mara 21 au zaidi kwa mwezi. Unafaa utoe shahawa zako mara 21 ama zaidi kwa mwezi. Wewe utapata uko na uwezekano mdogo sana wa kupata ugonjwa wa tenzi za ndume. So kutoa shahawa inasaidia sana katika wanaume. Unastahili utoe shahawa zako mara kadhaa. Kujamiana inasaidia sana. So Wanaume muwe ni watu wa kufanya mapenzi au mtoe shahawa zenu ndio msipate ugonjwa kama huo. Jambo lingine, faida nyingine ya sita, huongeza uwezo wa kunusa. Hii inamaanisha nini? Hii kufanya mapenzi hufanya seli za ubongo kutengeneza seli mpya katika sehemu inayohusika kunusa na kutambua harufu. Ala. Yaani inamaanisha kuwa kufanya tendo la ndoa hii itasaidia ubongo kutengeneza seli mpya katika sehemu ya kunusa. Ajabu sana. Kwa hivyo hapo tujue kuwa kweli tendo linahitajika katika miili yetu na ni muhimu sana. Jambo ama faida ingine ya saba, hupunguza uzito na kumfanya mtu kuwa na afya njema. Hili nalo lina ukweli, hebu tujue. Kujamiana ni mazoezi mazuri wakati wa kujamiana. Mapigo ya moyo huongeza kutoka wastani 70 dakika mpaka 150 dakika, ambayo ni sawa na mtu anayefanya mazoezi ya kiwango cha juu. Kujamiana huchoma karibu 200 calories sawa na kukimbia dakika 17 katika mashini ya treadmill. Mwanamke anayefika kileleni huchoma calories 47 zaidi. Ala, ajabu sana. Kwa hivyo kufanya mapenzi hupunguza uzito na kufanya mtu awe na afya njema. Faida nyingine ya nane, huongeza kinga ya mwili. Kweli kufanya tendo ni jambo muhimu sana. Kama tendo itafanya uongeze kinga ya mwili, basi inafaa tufanye hilo tendo. Kufanya mapenzi mara moja au mara mbili kwa wiki huongeza kiwango cha seli za kinga, na hivyo humkinga mtu dhidi ya mafua na magonjwa mbalimbali. So ndio mara nyingi unapata mtu anakuwa ako dhaifu juu homoni zenye zinatokana na sex hana, juu hafanyi sex mara kwa mara, ndio unapata homoni ziko chini, unapata hauna kinga ya kutosha mwilini. So kujamiana ni jambo la muhimu sana. Jambo lingine la tisa, faida ya tisa, kufanya mapenzi huongeza umbo ama huongeza urembo wa mwanamke. Kufanya mapenzi hufanya urembo kwa mwanamke ama huongeza urembo kwa mwanamke. Wanawake wanapojamiana, wanawake kujamiana na waume zao angalau mara mbili, mara nne ama mara tatu kwa wiki, huonekana kuwa umri mdogo ikilinganishwa na umri wao kwa miaka 7 mpaka miaka 12. Hii inatokana na ukweli kuwa kujamiana huongeza homoni ya estrogen ambayo hufanya nywele za mwanamke kuwa na afya nzuri na ngozi za kung'aa. Hili nalo ni kweli kabisa. Kwa hivyo kufanya mapenzi hufanya umbo la mwanamke liwe linavutia, liwe na kung'aa, ngozi yake inakuwa nyororo. Hii inaashiria kuwa tufanye mapenzi iwezekanavyo katika ndoa, tusinyimane tendo la ndoa. Jambo lingine la 10, kudhibiti mzunguko wa hedhi kuwa wa kawaida. Wanawake ambao hujamiana angalau mara moja kwa wiki, isipokuwa siku ambazo wako na hedhi, huwa na mzunguko wa hedhi wa kawaida ikilinganishwa na wale ambao hufanya mapenzi kwa nadra au wale ambao hawafanyi kabisa. Hili nalo lina ukweli ndani yake.
Tafadhali jaribu kufanya mapenzi ukiwa kwa ndoa yako, jaribu kufanya mapenzi, jaribu kufanya tendo, ili itakusaidia wewe kama mwanamke hata katika mzunguko wako wa hedhi. Faida ya 11, tendo la ndoa huongeza hali ya kujiamini. Ni kweli kabisa. Ikiwa litafanyika baina ya wapendanao na tendo lenyewe likiwa la furaha na upendo, kujamiana huongeza kujiamini ama kuaminiana. So pia hiyo ni jambo muhimu sana ama ni faida. Jambo lingine la 12, kuongeza ukakamavu katika misuli ya nyonga. Hii husaidia ama na hivyo hii inasaidia ama inasaidia wanawake ama kuzuia wanawake kupata matatizo ya mkojo au ugonjwa wa kibofu cha mkojo. Wanawake ambao wamekomaa kupata hedhi, kufanya mapenzi mara kwa mara huondoa tatizo la kusinyaa kwa sehemu zao za siri. Oh. Na hivyo kuwaepusha na maambukizi katika njia ya mkojo. Hili nalo ni funzo lingine. So kufanya mapenzi ama kufanya tendo la ndoa, kujamiana, inasaidia mwanamke kutopata magonjwa kama hayo. Inasaidia mwanamke kumwepusha na maambukizi ya njia ya mkojo. Faida nyingine ya 13, kufanya mapenzi huongeza kasi ya mzunguko wa damu mwilini. Hii nalo ni kweli kabisa. Unapojamiana na kufika kileleni, mzunguko wa damu huongezeka maradufu. Hivyo kuongezea mzunguko wa hewa aina ya oxygen kwenda kwenye viungo muhimu kama moyo, ubongo na figo. Hivyo husaidia kuondoa uchafu na sumu mbalimbali mwilini. Ni kweli kabisa, kufanya mapenzi ama pale mnapokuwa katika tendo unapata ni kama uko zoezini. Ndio maana unapata mtu unatoa jasho. Jambo lingine ama faida nyingine ya 14, huongeza hali ya kujidhamini au kudhamini mwili wako. Hakuna kitu kizuri kama mtu kutambua ako na maumbile mazuri ya kuvutia. Haya yote hupatikana wakati mtu yuko uchi. Mtu wakati anapokuwa uchi ndiye anatambua ako na umbo zuri la kuvutia. Na wakati wa kujamiana na mwenza wako anapokuambia kuwa uko na maumbile mazuri na ya kuvutia. So uongeze hiyo hali ya kujamiana, huongeza maumbile, yanafanya yawe ya kuvutia na ya kutamanika. Hiyo hali kujidhamini na kujipenda kwa binadamu yeyote. Kwa hivyo kujamiana na kufika kileleni husaidia mtu kuongeza hali ya kujidhamini na kudhamini mwili wako. Faida nyingine ya 15, husaidia kuishi kwa muda mrefu. Yaani kufanya tendo na pale unafika kileleni husaidia kuishi kwa muda mrefu. Kufanya mapenzi angalau mara mbili kwa wiki hurefusha maisha yako. Kila unapofikia kileleni, kuna homoni ama homoni aina ya DHEA Hutolewa kwa wingi kutokana na raha. Pale mnapokuwa katika tendo, wengi wao unakuanga ni raha, yaani unahisi raha ya kipekee, raha isiyoelezeka hadi mpaka unafika kileleni. DHEA huongeza kinga ya mwili, hurekebisha tishu zilizoharibika, hutibu vidonda. Hii hormone huongeza kiwango cha ufanyaji kazi cha ubongo. Kweli kufika kileleni ni jambo muhimu sana. Wewe ambao hufiki kileleni, tafadhali naomba ujifunze kutoka hili, ujitahidi kadri ya uwezo wako ili ufike kileleni, kwa sababu ni mzuri na ni mzuri kwa afya yako, huongeza ama huweka ngozi kuwa na afya bora na hupunguza msongo wa mawazo. Hali hiyo kuongeza kufika kileleni ama hiyo hali ya kuongeza kufika kileleni, kuna uwezekano wa kurefusha maisha yako. Ajabu. Kwa hivyo pale unapojamiana na mwenzio, jaribu kufika kileleni, jaribu kujaribu kila uwezalo ufikishe mwenzako kileleni, ama nyinyi wote mfike kileleni wakati sawa, ama wewe ukifika kileleni hakikisha pia mwenzako amefika kileleni, ndipo hapo mtapata faida mingi sana na mtaishi maisha marefu juu hormone zenye zitakuwa zinatoka kwa mwanamke kuja kwa mwanaume na mwanamke kuja kwa mwanamke zinasaidia kuishi na kukaa na muda mrefu. Faida nyingine ya 16, kujamiana huongeza upendo. Ni kweli kabisa. Katika hali ya kujamiana ama kufanya mapenzi na mwenzio, inafanya uwe na msisimuko katika mapenzi kutokana na kuongezeka kwa hormone, love hormone, ambayo huleta mshikamano, uaminifu na unyenyekevu katika uhusiano au kwenye ndoa. So kufanya mapenzi, kufanya tendo ni muhimu sana hata katika mahusiano, hata kwenye ndoa pia. Husaidia kujenga upendo, huleta love hormone katikati yake. So kufanya mapenzi ni muhimu, na pale mfikapo kileleni inasaidia sana. Ni vizuri sana mjitahidi muwe mnafika kileleni. Faida ingine ya mwisho kabisa ambayo ni ya 17, huongeza uwezo wa kuzaa au kutunga mimba. Mara nyingi watu huuliza kama urefu wa uume au uhusiano wowote wa uwezo wa kutunga mimba. Jibu zuri ni hapana. Mara nyingi watu wanasema, oh, sijui urefu ama uume wa mwanaume ndio unasababisha mwanamke awe na mimba. Hapana. Hata yule aliye naye na uume mdogo ana uwezo wa kupeana mimba. Kwa kufanya mapenzi mara kwa mara huboresha shahawa za mwanaume, huzifanya kuwa katika kiwango kizuri. Na kama unataka kupata mtoto, ni bora kufanya mapenzi mara kwa mara, sio tu kutumika shahawa zilizokaa kwa muda wa siku 8. So kufanya mapenzi ni bora kufanya mapenzi mara kwa mara, sio kutumia shahawa zilizokaa kwa muda wa siku 8. So mapenzi pia ni vizuri, mfanye mara kwa mara, mjamiane kama mnataka mtoto, fanyeni mara kwa mara. Si eti uume ndio utafanya ati ushike mimba, hapana. Ile kadri venye ule mwanaume anaendelea kufanya mapenzi hata kama kuna uume mdogo, Shahawa ndio zinaingia pale, si uume. Uume uko nafanya kazi yake, but ile mbegu anayotoa ndio inaenda inajenga mtoto ama inaenda inafanya mtoto. So kukuwa na uume mdogo haimaanishi kuwa huwezi shika mimba ama huwezi pata mimba. Ina depend venye yeye anafanya mapenzi yake. So nyinyi wanaume mlio na uume mdogo, mna advisiwa mara kwa mara muwe mnafanya mapenzi kama mnahitaji mtoto, mnataka kutunga mtu mimba, ndio awe mimba inashika. Nashukuru sana ndugu mtazamaji, najua umejifunza mengi kutokana na hili. Kwa hivyo ni mzuri sana kila mtu ama katika mahusiano jitahidi sana kila mtu afike kileleni. Ni jambo la muhimu sana sana kufika kileleni na kufurahia tendo. Jambo lingine ningependa kuongezea, wewe mwanaume uliye na uume mdogo, usijidharau useme mimi niko na uume mdogo, siwezi fikisha mwanamke, siwezi fikisha mwanamke kileleni. La hasha. Uko na uwezo wa kumfikisha mke wako kileleni, uko na uwezo wa kumfikisha mwenza wako kileleni. Kuna sehemu ambazo unafaa kumshika mwanamke wako hadi awe tayari. Ndipo pale utakapoanza lile tendo tayari ameiva na atafika kileleni. Siku nyingine tutajifunza kwa wale wanaume ambao walio na uume mdogo jinsi watakaofanya mpaka wafikishe wake zao ama wenzi wao kileleni. Mungu awabariki, natumai mmejifunza mengi.